Ubuntu n'amahoro bibe muri mwe biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wacu Yesu Kristo.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi katika jina la Yesu Kristo.
Ikaze mu kiganiro Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
Uwo mwumva ni Apostle Paul Nsabimana kuva mu ishengero Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mnayemsikia ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mbere ko dutangira dufite ijambo ryo kwaturira hamwe,
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja.
kwatura amagambo agize indirimbo nshya.
Ni kutangaza maneno anayounda wimbo mpya.
Ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije,
Ni wewe unayestahili kuchukua kitabu hiki na kuvunja mihuri yake,
kuko watambwe ugacungurira Imana abo mu miryango yose no mu ndimi zose,
kwa kuwa ulitolewa ukakomboa watu wa Mungu wa kila kabila, kila taifa
no mu moko yose no mu mahanga yose, ubacunguje amaraso yawe,
na nchi zote na lugha zote, ukiwakomboa kwa damu yako,
ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi bazima mu isi.
ukawafanya kuwa makuhani na wafalme wa Mungu wetu katika ulimwengu.
Uyu ni umunsi wa kane, umunsi wo kubohoka.
Leo ni siku ya Alhamisi, ni siku ya kufunguliwa.
Turagendera ku cyanditso cyo Ingoma za Kabiri mu gice cya 15 umurongo wa mbere kugeza ku wa gatandatu n'umunani kugeza 12.
Leo tunaenda kutomea andiko liliopo katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, ni sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Tutaruka mstari wa 8 na hadi 12.
Ku murongo wa mbere, umwuka w'Imana aza kuri Azariya mwene Odedi,
Mstari wa kwanza, ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi.
ajya gusanganira Asa aramubwira ati: Nimunyumve Asa namwe Bayuda n'Ababenyamini mwese, Uwiteka ari kumwe namwe.
Pili, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi.
Uwiteka ari kumwe namwe nimuba kumwe nawe, nimumushaka muzamubona, ariko nimumuta nawe azabata.
Mkiwa pamoja naye nanyi mtamfuata atakapoonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha nyinyi.
Kandi hariho ubwo Abisirayeli bamaze igihe kirekire badafite Imana nyakuri cyangwa umutambyi wigisha, badafite n'amategeko.
Tatu, basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati.
Kane, ariko ibyago bibagezeho bahindukira Uwiteka Imana ya Isirayeli, barayishaka barayibona.
Nne, lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika misiba yao na kumtafuta, akaonekana kwao.
Gatanu, kandi muri icyo gihe abasohokaga n'abinjira nta mahoro bari bafite, ahubwo abaturage bo muri ibyo bihugu bose bagiraga imidugararo myinshi.
Tano, hata zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye, wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakaao katika nchi.
Gatandatu, bakavunagurana, ubwoko bukarwanya ubundi n'umudugudu ukarwanya undi, kuko Imana yabihebeshaga ibateza ibyago byose.
Sita, wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote.
Umunani, nuko Asa yumvise ayo magambo, yumva n'ayo umuhanuzi Odedi yahanuye, arakomera, akura ibizira mu gihugu cyose cy'i Buyuda n'i Bubenyamini no mu mudugudu yahinduye yo mu gihugu cy'imisozi ya Efurayimu, asubiriza icyotero cy'Uwiteka cyari imbere y'ibaraza ry'Uwiteka.
Nane, naye Asa alipoyasikia maneno hayo, yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benyamini na katika mji aliyotwaa mlimani wa Efraimu, akaifanyiza tena madhabahu ya Bwana iliyokuwako mbele ya ukumbi wa Bwana.
Ku murongo w'icumi,
Mstari wa 10,
reka twihute dusome 11.
tusome 11.
Kuri uwo munsi batambira Uwiteka inka 700 n'intama 7,000 babikuye mu miryango bazanye,
11 wanasema wakamchinjia Bwana siku ile katika nyara walizozileta zabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000.
mu minyago bazanye. 12 Maze basezerana isezerano ryo gushakisha Uwiteka Imana y'abasekuruza imitima yabo yose n'ubugingo bwabo bwose.
12 Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote.
Muri iyi nkuru dusomye niki cyari cyarabayeho?
Katika habari hii tuliyoisoma ni kipi kilichotokea?
Hari harabayeho gusenyuka kw'igicaniro.
Kuna madhabahu iliyokuwa imebomolewa.
Umurongo wa 3 wavuze ngo
Mstari wa 3 pamesema,
kandi hariho ubwo Abisirayeli bamaze igihe kirekire badafite Imana nyakuri cyangwa umutambyi wigisha, badafite n'amategeko.
tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati.
Umva, badafite Imana nyakuri,
Sikiliza, walikuwa hawana Mungu wa kweli, hawana kuhani afundishaye,
badafite umutambyi wigisha, badafite n'amategeko.
na walikuwa hawana torati.
Kuko Bibiliya yavuze ngo n'icyotero aricyo gicaniro cyaho cyari cyarasenyutse.
Kwa kuwa Biblia imesema hata madhabahu yao ilikuwa imevunjwa.
Ibi rero nibyo bibaho iyo igicaniro cyamaze gusenyuka,
Sasa hili ndilo linalotokea madhabahu inapovunjwa,
iyo abantu batagifite Imana nyakuri,
watu wakiwa hawana Mungu wa kweli, hawana kuhani na hawana madhabahu,
badafite umuherezi, badafite n'igicaniro, bakamara ibyo bintu bikamara igihe kirekire.
na hili likawa kwa siku nyingi.
Izi ni zo ngaruka zikurikiraho.
Haya sasa ndiyo madhara yanayofuata,
Izi ngaruka zirabaho mu bihugu
na madhara haya huwa yanatokea katika mataifa na huwa yanatokea.
kandi zama zibaho. Niyo mpamvu umurongo wa 5 wavuze
Ndio maana kwa mstari wa 5 pamesema,
ngo kandi muri icyo gihe abasohokaga n'abinjiraga nta mahoro bari bafite,
hata zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye wala aingiaye,
ahubwo abaturage bo muri ibyo bihugu bose bagiraga imidugararo myinshi.
bali raia wa nchi hizo walikuwa wakiishi katika vurugu.
Ibyo bintu bitatu nababwiye iyo byabuze mu gihugu,
Haya mambo matatu anapokosekana katika taifa,
abinjira n'abasohoka muri icyo gihugu baba bafite ibibazo.
waingiayo na watokayo katika nchi hiyo,
Bivuze ngo abanyamahanga n'abanyagihugu baba bafite ibibazo.
ina maana wawe ni wenyeji wawe ni wageni, huwa wanaishi kwa shida.
Kandi igihugu kitarimo ibyo bintu bitatu twavuze
Na nchi yenye haina mambo matatu haya tuliyoyazungumzia, nchi hiyo huwa inakuwa na vurugu mara kwa mara.
gihoramo imidugararo myinshi, nta mutekano ushobora kuba muri icyo gihugu.
Hakuna hali ya utulivu iwezavyo kukaa hapo.
Ni ukuvuga ngo abinjira n'abasohoka
Ni kwamba waingiapo na watokapo,
mu gihugu kitagira igicaniro,
kwa nchi haina madhabahu,
mu gihugu kitagira umutambyi wigisha,
kwa nchi haina kuhani afundishaye,
mu gihugu kitagira amategeko y'Imana,
na kwa nchi haiongozwi na torati,
nta kintu gikorerwayo ngo cyemere.
hakuna kitu uwezacho kufanyia hapo kikakubali.
Abantu bahora barwana.
Watu wanaishi kwa hali ya vita.
Ku murongo wa 6 ukavuga ngo
Mstari wa 6 unasema
abantu baho baravunagurana,
watu wa taifa hilo walikuwa wakivunjana vunjana.
ubwoko bukarwanya ubundi.
Taifa ilikuwa ikipigana na taifa nyingine.
Umva, ikibazo si ubwoko,
Tatizo si kabila,
ahubwo ni igihe ahantu habuze Imana nyakuri,
ni muda ule mahali pale kunakosa Mungu wa kweli na kumekosekana kuhani,
habuze n'umuherezi, n'igicaniro cy'Imana cyazimye.
madhabahu ya Bwana imezima.
Icyo gihe kizakurikira abantu bazatangira kuvunagurana,
Kitakachotokea hapo, watu wataanza kuvunjana vunjana,
ubwoko butangire kurwanya ubundi,
kabila itaanza kupigana na nyingine, mji utaanza kupigana na mji mwingine.
umudugudu utangire kurwanya undi. Bitewe n'iki?
Kutokana na nini?
Bizaba byavuye ku Mana.
Itakuwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Imana izaba ibihebesha,
Mungu atakuwa amewaacha,
ibateze ibyago byose,
aruhusu shida ziweze kuwakuta, aruhusu shida ziwajie.
ibateze ibyago byose. Rero intambara mu bihugu,
Sasa vita katika nchi,
gusubiranamo kw'abantu mu bihugu,
ile vurugu katika jamii
Bisigura ko nta mana y'ukuri ihari,
Inamaanisha hakuna Mungu wa kweli aliyopo mahali hapo, hakuna kuhani aliyopo hapo, madhabahu imevunjwa.
nta muherezi uhari, igicaniro kiba cyarasenyutse. Aho niho mubona ubwoko butangira gusubiranamo n'ubundi,
Ndio maana mnaona kabila zinaanza kugombana,
ibihugu bikabamo imidugararo.
nchi zinakuwa na vurugu.
So ibyo byose rero biba byatejwe n'Imana, kuko igicaniro cyayo kiba cyarasenyutse muri icyo gihugu.
Sasa haya yote ni Mungu anakuwa ameruhusu yatokee kwa kuwa madhabahu yake imevunjwa.
Abatambyi batagikora akazi kabo.
Makuhani wake hawafanyi kazi yake.
Iyo ibihugu birimo imidugararo,
Nchi zikiwa zina vurugu,
nubwo haba harimo abatambyi,
hata kukiwepo makuhani,
bisigura ko batagikora akazi kabo,
ni kwamba makuhani wale hawafanyi kazi inayowahusu, hawaombei nchi zao, hawaombei ukanda.
ntibagisengera ibihugu byabo, ntibasengera akarere, ingorane zizabaho.
Shida ni lazima zitokee.
Ibyo bibaho ryari rero?
Sasa haya yanatokea lini?
Iyo igicaniro cyamaze gusenyuka.
Madhabahu inapovunjwa.
Ibuka ko abatambyi batungwa n'igicaniro.
Kumbuka, kuhani analishwa na madhabahu.
Iyo igicaniro kitagitunze rero umuherezi,
Sasa madhabahu ikiwa haiwezi kumlisha kuhani, hapo ujue tatizo limetokea kwa nchi.
ingorane ziba zivutse mu gihugu. Tuzakomereza.
Tutaendelea hapa.
Ibuka nimero ya telefone: +254 743 942 757.
Kumbuka ile namba ya simu +254 743 942 757.
Fata nanjye gusenga iri sengesho.
Omba pamoja nami.
Ni ukuri kugirwa neza n'imbabazi bizanyuma iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Uwiteka aguhe umugisha akurinde, Uwiteka akumurikishirize amaso akugire neza, Uwiteka akurebe neza aguha amahoro, mu izina rya Yesu, amen.
Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, kwa jina la Yesu.
Shalom, shalom.
Amen. Shalom, shalom.